I have to appreciate. Kikubwa. Yaani mpaka gauni langu kama linanikwama. Masha nisaidie rafiki yangu.
Utaanguka.
Nitaanguka shoga mambo haya kina Kaliji, eh? Yeah.
Umependeza kwanza Gigi, huu ni muonekano ambao unaweza nikasema kwamba Gigi Money unakuwa kuwa tofauti, moja kati ya vazi ambalo umelivaa umependeza zaidi kwenye hizi carpet za kwenye matukio.
Hata kwa Zuchu nilipendeza, mimi najikubali. Kwa Zuchu nilipendeza, kwenye show yangu Mbeya nilipendeza, hapa nimependeza. Sema kwenye kupendeza you have to upgrade more. You go more, you move more, you show more, you have to look good good yani. Si unaelewa Kiingereza nacho Masha, ngoja kwanza.
Nani kakudesign sasa leo?
Anaitwa Michael Williams. Young boy, yuko shule, talented and is official designer wa Gigi Money. Anytime soon nitamuintroduce.
Na kidude hapa kina hela nyingi sana. Hii ni wazi kabisa kwamba Gigi jina lako lina akisi sasa Gigi Money.
Yeah, zinadhihirisha, yeah. Vina maneno yamekuja kwa kweli.
Okay. Siku hizi unaacha kutembea na pochi zile watu waone pesa ulizonazo.
Ndio pochi zilizotoka fashion hii sasa tunafanyaje transparent thing.
Inakuwaje kwa wale mastamba wanakuja kwenye ma event na 50,000 20,000 limit hiyo?
Adili na Uber, Taxify, Bolt.
Bwana Gigi, nataka kufahamu tu ukaribu wako unaweza kuzungumzia vipi Irene Uwoya kwa kitu ambacho amekiandaa leo hapa? Of course amekuwa akiandaa vitu vikubwa sana, lakini kwa leo tunataka uzungumze chochote kile.
Kikubwa nachoweza kusema, Irene ni dada yangu, ni mtu ambaye ashaye kusupport hustle zangu. Nishafanya Drama Queen ambayo tulikuwa na marehemu, lakini sema haiwezi kutoka kwa sababu unajua tena hatuwezi kuendelea, nani Agnes hayuko pale tena. So nimefanya naye series ya Drama Queen. I don't know kama itatoka au imeshatoka, lakini ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo tangu hapo nilikuwa mdogo sana na walinipa ukubwa, walinionyesha kwamba wewe unajua kuigiza. Ni mtu ambaye nikiongea jambo anacheka, ni mtu ambaye nikifanya hiki anafurahia. Ni mtu ambaye hata nikisema naenda kwenye interview kumponda, anajua kabisa ile dogo langu chizi. Yaani naishi naye baridi tu mwenzio. Mimi mwanzo ananipenda wewe. Unaonaje? Mimi bipolar by no, bipolar by no.
Hivyo hivyo. Okay.
No stress baby.
Gigi bwana, juzi nikakutana na tetesi kwenye mitandao ya kijamii bwana, Gigi ile crown yetu ile imeuzwa. Nikasema jamani, Mama Maira nimjua mimi bosi huyu kweli? Balozi. Umeziona lakini na wewe?
Sikiza, unajua miogo, mchele, mchicha, ongele vitu kama hivyo vinavyohusu. Ugali, maharage, mandondo, mlenda, dagaa, kamba, samaki. Achana na crown yangu.
Haujauza?
Achana na crown ya Mnyakyusa. Yaani hata kama nataka kununua gari nyingine, nitaongeza. Ile gari ni kama kumbukumbu, makumbusho. Naiuzaje makumbusho? Yaani sijaanza kununua gari kigali, nimeweza kununua gari. Yaani gari, na drive gari, na drive car, na par. Mbona mkae kwa kutulia?
Okay.
Yeah.
Leo umeposti picha yako fulani hivi, enzi hizo ulikuwa bonge sana, ulikuwa una mwili fulani hivi, sasa hivi upo slim nini? Hivi ulivyokuwa vile mara ya kwanza na sasa hivi ulivyo, una feel comfortable ukiwa na muonekano upi?
Hebu ngoja niangalie.
Jamani, huyo Gigi Money, hebu angalia kwanza muonekano wake kwanza.
Wewe unavyoona ule mwili tangu unanijua alikuwa anamiliki nini zaidi ya nywele na fungus kwenye kichwa.
Kwani Gigi?
Ukulu. Sikiza, mwili usimdanganye msichana wote mwenye shape. Mimi nishakuwa nao na ukuniletea chochote kwenye maisha yangu. Be smart, be wise. Jua unafanya nini, unataka nini. Sasa maisha yenyewe ni ya muda mfupi. Nawaambia hata nyinyi kaka zangu, maisha ni ya muda mfupi. Unaweza ukasema sitaki kuoa na lala na una lala, utadondoka kwa mwanamke tu na utaoa. Unanielewa? So be wise is like you have to be smart. Mimi sikutegemea mwili wangu kufika hapa nilipo mzee, na ninao huu hapa bado. Unanenepa unakonda, ni kula kwangu tu. Najicontrol hatari hapa nimekula mara moja utumbo unaniuma. Yaani niko kwenye diet, asubuhi naamka na slim tea naisha product. So I'm very careful with my body because mimi ni mnene. I'm a chubby baby girl. Sijafanya surgery na hela. Haya meno tu mpaka sasa hivi bado naongea na daktari kama kaniibia kufanya hiyo surgery ya meno. Nitaweza kufanya surgery ya mwili?
Don Masha, Don Masha, naomba kidogo sogea hapa.
Tajiri huyu.
Sasa hivi unapita kwenye carpet afu muonekano unabadilika. Na hisi ni Gigi wewe?
Kila siku jamani, kwanza nimevaa viatu virefu.
Kwa elini hapa huko.
Waandishi mnakuwa muongee na kiatu kwanza nilichovaa, afu muongee na makeup, afu muongee na wigi kutoka kwa Jonijo, afu muongee na Elini.
Ndio waongee na mawigi kwanza.
Kope zimetoka kwa Gigi. Sasa kila siku toka nipo na Gigi mimi nazidi kubadilika.
Kwanza tangu anakujua ushakuwekea meki zote sita hivi.
Napendeza. Haya.
Afu unamuita Masha chawa kisa kwa karibu na mimi, ukae kwa kutulia.
Tena waje taratibu.
Unaumia kichwa chawa?
Hapana, naumia sana kwa sababu sio chawa.
Waje taratibu.
Mimi sijakuwa na chawa, mimi have real love.
Subiri, tulia. Mimi naonaje? Calm down please binadamu. Stop. Acha tu mimi niwe nikiwa chawa na sasa gani?
Baby you Swahili.
Nina shida gani?
Hivi chawa manake nini kwani?
Event zote.
Chawa manake nini?
Chawa yani ni yule mtu ambaye anang'ang'ania, ana force.
Mtu anang'ang'ania, yani ana force, Masha force, mimi namfuata Masha mpaka anagonga.
Ah, acha wajue kama mimi nang'ang'ania na force.
Event zote sipati shida.
You are very unique.
Na ile makeup nimelipiwa.
You are unique, una shape kifuani.
Sipati tabu. Don Dada kwanza natoka kwenye Uswahili.
Hebu imagine mimi nani?
Kutoka kwenye Madela mpaka hapa kwenye class hivi.
Class.
Don Masha.
Don Dada.
Sidiria nimeagiziwa. Inatosha, tuondoke.
Aka.
Uuliza hela zile.